Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazini Mix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazini Mix. Na kwambiaje, usisepe bab. Tangaza na Kaskazini Mix.
Bwana Bro, mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Fresh kabisa. Mtaa unakufahamu kama nani?
Mimi najulikana kama Brayo.
Brayo, na swali moja tunataka nikuulize. Alfajiri unaamka, unapigiwa simu mbili, inaita huku imeandika Irene Uwoya, lakini ya pili imeandika Mange Kimambi. Itakuwa ya kwanza kuipokea ipi na kwa nini?
Ya kwanza kupokea Irene Uwoya.
Kwa nini?
Mtoto mzuri, Mange Kimambi nimpeleke wapi?
Bwana Blaza, mambo vipi?
Shwari shwari bro, ni aje?
Fresh kabisa. Kwa majina mtaa unakufahamu kama nani?
Wananiita guru.
Bwana Guru, na swali moja tu. Wapenzi kutofautiana miaka 10 na kuendelea, hii ni sawa au sio sawa?
Mi naona ni fair kwa sababu mapenzi, unajua miaka is just a number. Umeelewa eh? Ni mi naona it's okay. Una miaka yako 40, unavuta mwanamke wako na miaka 20. Hivi hata kwa mababu ilikuwa inawezekana enzi hizo. Kwa nini, why not? Inawezekana hata kwa sasa hivi.
Mi nafahamika kama Gogo Agent.
Gogo Agent, ukipigiwa simu asubuhi kabisa na Irene Uwoya akakwambia anataka kuachana na Dogo Janja ili aungane na wewe, utamwambia nini?
Unajua katika masuala ya mapenzi kwanza, siku zote usikurupuke tu mtu kumshauri kitu ambacho huwezi jua ndani ya mapenzi yako vipi. Umeona bana? Cha msingi tu kama anataka kuachana naye, wewe mshauri tu, yani umpunguze ile unasema panic. Lakini usitaki kuingia deep kama uachane naye fresh na nini. Unajua mwisho wa siku anaweza karudiana afu ikabalaa kwako. Si unajua? Hivyo yani.
Swala sio kuachana, swala ni amekufuatilia kwa muda mrefu na anataka kuwa na wewe. Wewe kama wewe utafanyaje ukiachana na ushauri?
Mimi kama mimi of course unajua unapomzungumzia Irene Uwoya sawa, kila mtu anamfahamu. Na mimi kama mwanaume labda tu niseme siwezi nikachukulia ile serious kiivo. Nita calm down basi nitaachana naye. Siwezi nikaamua kuwa naye au kivo, hapana. Kwa mimi hapa.
Dogo Janja na Irene Uwoya ni watu wenye tofauti kubwa sana ya miaka, na inaonyesha dhahiri kwamba Dogo Janja kama anaonewa hivi na Irene Uwoya, ukitazama kwa upande mwingine, wewe kwako ukitazama katika kapo yao unajengeka nini katika akili yako?
Actually, mi sio mtu sana wa mitandao, lakini as I said before kwamba age is just a number. Kama Dogo Janja anamridhisha Irene Uwoya, it's cool. Mapenzi siku zote ni kuridhishana, you know bro. Umeelewa? Yani hiyo ndo wazo langu yani actually.
Bwana Blaza, mambo vipi?
Safi, vipi kaka?
Fresh kabisa. Kwa majina unafahamika kama nani?
Kama G.
Okay, G, na swali moja kuhusiana na mahusiano zaidi. Wewe kipi kinakuvutia kuingia kwenye mahusiano na kwa nini?
Kinachonivutia kuingia kwenye mahusiano ni nafikiri hamna kinachonivutia kuingia kwenye mahusiano, ni mapenzi tu, kupendana. Nafikiri mkishapendana automatic mnakuwa mnaingia kwenye mahusiano.
Dogo Janja ni mume halali kabisa wa Irene Uwoya. Kutofautiana kwao kwa miaka kuna kupa picha gani katika tafsiri ya kichwa chako?
Dogo Janja anacheza. Yule mama haezi mpeleka yule mama mahali inapotakiwa. Ndio maana sasa hivi unaona mapenzi yao wenyewe haeleweki eleweki tu, story story insta nini nini haeleweki. Dogo Janja arudi shule akatafute rika lake.
Shule ipi?
Shule darasani akasome kabisa, akatafute tafute watoto rika lake darasani huko, akate na zile rasta.
Utofauti wa miaka kati ya wapenzi, yani wa kiume na wa kike, ukizidi miaka 10, wewe kwako unaichukuliaje? Ni sawa au sio sawa?
Kwangu mimi si sawa.
Kwa nini sio sawa?
Unajua la mapenzi sawa eh? Yaani usiwe na utofauti kubwa sana ya miaka, kwa sababu kuna vipengele vingine, let's say kwa mfano mwanamke amekuzidi umri mkubwa sana, anaweza kuna vipengele vingine anakutreat kama mtoto. Ushanisoma eh? Lakini kama mmepishana, mwanaume mmepishana miaka 3, 4, inakuwa kidogo safi. Wewe mwenyewe unaonaje hiyo? Huo mtazamo wangu lakini.
Always ipo katika mtaani kwamba mwanamke akiwa na umri mkubwa au ukiwa na umri mdogo unaitwa Mario. Wewe ukiitwa Mario mtaani, nini kinajengeka kwenye akili yako?
Kwa mimi kama situation kama hiyo nachukulia easy tu, kwa sababu binadamu ameumbwa kwa maneno. Kila siku tu anasema maneno. Hayo Mario sijui vingasti, hayo maneno ya mtaani tu, lakini as long as mmependana ikitokea, lakini mimi si prefer kuwa na mwanamke wa umri mkubwa, kwangu mimi hapana.
Kipi unakiogopa sana katika mahusiano?
Katika mahusiano bwana, nachokiogopa sana, kusema ukweli bwana, wale mademu wanaopiga piga sana mizinga, yani hujakaa hii 5,000, hujakaa kesho 20,000, hujakaa 30,000, si unajua yani upumui. Mimi hicho kitu nakiogopa kinoma noma.
Inaonekana hujui kuonga.
Hapana, unajua masuala ya kuonga na masuala ya mizinga vitu viwili tofauti. Kuonga ni mtu hiari yake, anaamua leo ngoja nitoe kiasi fulani.
Vijana wengi hasa wa kiume tunaogopa kuona maji mama au baadhi yao wanapenda kuona maji mama. Wewe unafikiri siri katikati ya huu mchezo kuna kitu gani?
Ni uoga tu, mwanaume lazima ujiamini. Yaani mwanaume, yani Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanaume, yani lazima uwe umekaza yani. Yaani mzigo wote. Unajua hata Scania kama Scania ni gari kubwa imebeba labda tani 30, lakini ukijaribu kuangalia dereva anaweza kawa mwembamba afu akawa anaendesha gari yani kama kawaida. Kwa hiyo wanaume tujiamini yani kwamba tunaweza. Miili, kila mtu ana mwili wake, unajua eh? Lakini mwili na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Kama umekaza umekaza.
Unaweza kutembea na mtu ambaye amekuzidi umri zaidi ya miaka 10.
Yes, I can as long as nampenda na yeye ananipenda fresh.
Na maneno ya watu ni miongoni mwa vitu ambavyo vina break ama vinasababisha matatizo makubwa katika mahusiano kama hayo na kuwafanya vijana wengi kutokuwa na furaha. Unawashauri nini vijana katika hilo?
Mimi nahisi umbea tu, unajua binadamu wanaumbea umbea. Tunaamini masuala, yani umbea umbea. Kwa hiyo tuachane na masuala ya umbea. Tu focus na reality, tuangalie vitu ambavyo viko real. Unaona? Sasa ukiweza kumzungumzia mtu na nini, wewe focus na mambo yako. Mwenzako kapendwa na mtu ambaye amemzidi umri, that's their business, not yours, unajua? Kwa hiyo hayo ndo mawazo yangu.
Kwa mapenzi ni biashara katika hapo uliposema katika mawazo yako.
Hapana, mapenzi sio biashara, mapenzi kupendana bro. Yeah, kama umekufeel na mimi umenifeel, hivyo tunafanya maisha.
Asubuhi pia unaenda gym, lakini gym unamkuta nafasi yako amekava huyo huyo Irene Uwoya. Kitu gani utamwambia kuhusiana na mahusiano yake?
Yaani nani kakaza nafasi?
Sehemu unakwenda kupiga gym, nafasi yako imechukuliwa na Irene Uwoya, utamwambia nini?
Nitamwambia nini yani Irene wewe?
Yes, kuhusu Dogo Janja.
Yule ni mtoto, nitamwambia yule ni mtoto. Atafute watu waliokuwa nao sasa hivi ndio aendelee nao, lakini yule Dogo Janja ni mtoto.
Mapenzi yanaendana na umri ama mapenzi ni kupendana na kupeana kile kinachotakikana?
Sasa kama mpaka sasa hivi tunavyoangalia Instagram na fuatilia fuatilia mitandao nini jinsi walivyo hivyo, hawawezi kuwa pamoja. Yaani inaonyesha tu vitu vyote vinaonyesha.
Asa kuhofia kwamba umri ni kitu ambacho kinaleta tofauti kati ya Dogo Janja na Irene Uwoya. Wewe kama wewe ukikutana na kijana ambaye ni Mario utamwambia nini?
Kijana ambao ni Mario, yaani hawafai. Kwanza cha kwanza vijana ambao ni Mario hawafai. Mario, yaani vijana kwa sasa hivi wa rika letu kwa umri kama sisi watu wanatakiwa wafanye kazi. Mario zamani. Fanya kazi, kuwa na maisha yako, tengeneza familia yako.
Nilikuuliza swali kuhusu Mange Kimambi. Je, wewe unamchukulia au unamuona ni mtu aina gani katika maisha ya kawaida?
Mange Kimambi anapambana. Kuna pointi anaongea, kuna wakati mwingine story story tu, lakini hivyo tusipende kumuongelea sana na story story.
Kwa hivi sasa kumekuwa na tatizo kubwa ama kumekuwa na aina kubwa ya wapenzi ambao wanatofautiana umri wa kiasi kikubwa. Wewe hili swala unalichukuliaje?
Cha msingi hapo sijaona kama umri unamata katika mapenzi. Kitu kinachomata ni kwamba watu wanapendana, basi mambo mengine yanaendelea.
Umekutana sasa hivi jioni ama umekuja ofisini kwako, Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja. Neno la kwanza baada ya kuingia mlangoni utaambia neno gani?
Karibuni.
Baada ya hapo nini kitafuata? Na yupi utatamani kuongea naye kwanza na wa mwisho atakuwa yupi?
Nitaanza kuongea na Irene Uwoya maana ni unajua, si unajua wanaume tunapenda kuwapa wanawake nafasi kwanza, then ndo wanakuja wanaume.
Unampenda sana Irene Uwoya?
Anampenda kama shabiki yake tu.
Akikupigia simu akakwambia nimeachana na Dogo Janja, akataka kuingia katika mahusiano na wewe, utamjibu jibu lipi?
Kwa sababu bwana mimi niko katika mahusiano sasa hivi, sijajua nitamjibu vipi, lakini tutayajenga.
Ukishasema utajenga, ina maana ni plan B inaenda kutumika.
Ni kweli ni plan B inaenda kutumika, lakini tutayajenga, tutaangalia tunaweza kwenda vipi. Na yeye ameachana na Dogo Janja akiwa na makusudi ya kuwa na mimi au vipi.
Unahisi Dogo Janja na Irene Uwoya wapo katika level ambazo zinafanana?
Kila mtu yuko katika level yake kiukweli.
Nisiseme kwamba level zao zinafanana. Dogo Janja ana level yake, Irene Uwoya ana level yake.
Ipi tofauti yao?
Tofauti yao ni umri nafikiri pia.
Je, hicho ndio kigezo ambacho tunaona hivi sasa kwenye mitandao hawasapotiani kikazi, kimapenzi, pia kimahusiano kama mwanzo walipoana?
Hapana, nafikiri kitu kinachopelekea wafanye hivyo ni maneno ya watu na hivyo.
Hii hapa nafasi moja ya kumchana Irene Uwoya na kumwambia kitu kizuri Dogo Janja. Utamwambia nini?
Irene Uwoya, mimi ni mtoto wa Arusha. Huyo mtoto umembemenda sana. Dogo Janja piga kazi.
Dogo Janja apambane, sio kwamba kuachana na Irene Uwoya kwamba ndo atakuwa ameshindwa katika kuendelea katika kazi zake. Na Irene Uwoya pia ni angefanya vizuri kama yeye ndo amemwacha arudi. Mimi napenda waendelee kuwa pamoja. Nafikiri hivyo yani relationship yao naielewa.
Okay, neno moja la mwisho kwa Dogo Janja na Irene Uwoya.
Wasisikize maneno ya watu. Wajue wao wanachofanya nini basi tu, wasisikize maneno ya watu.
Okay, fresh, asante sana kwa time yako.
Asante sana.